Nataka nibainishe kitu kidogo na kukiweka sawa. Katika mitandao ya kijamii kuna maneno yameenea ya msemaji mmoja ambaye nitakuwekeni sauti yake hapa, nadhani mtaisikia vizuri, akiwa ameifanyia taani da'wati salafia. Nadhani nikiweka sauti yake hapa mtasikia. Bila ya kupoteza muda, wacha niwashe sauti yake kidogo hapa, nadhani mtafahamu.
Imefahamika eh? Umeona maana ya kusoma fiqh Sheikh Salim? Sasa ndio maana hawa jamaa salafia wakibobea sana watakuja kutuletea tabu sana, kwa sababu watu wote watakaopita kwenye training za salafi watakuwa hawana fiqh.
Naona haipokei eh?
Hasa vikitokea vitendo kama hivi wataanza kubabaika. Sasa hana method za kutatua.
Nasikia hapa?
Umenifahamu?
Subiri kidogo basi nianze mwanzo.
Imefahamika eh? Umeona maana ya kusoma fiqh Sheikh Salim? Sasa ndio maana hawa jamaa salafia wakibobea sana watakuja kutuletea tabu sana, kwa sababu watu wote watakaopita kwenye training za salafi watakuwa hawana fiqh. Hasa vikitokea vitendo kama hivi wataanza kubabaika. Sasa hawana method za kutatua. Umenifahamu? Kwa sababu wameitupa hii fiqh, na hii fiqh ni experience, ndio uzoefu wa watu mbalimbali miaka na miaka wameuweka. Bora uje tu useme fiqh yangu mimi hili sikubaliana nalo, inakubaliana nalo, lakini kusema unaiacha kabisa, utazaa watu wa ajabu kweli kweli, na ndio mwisho kitakachotokea katika kundi lao. Sisi tupo, tutaondoka duniani, lakini mtakuja kushuhudia kwamba watazaa watu wana migogoro katika kila jambo, kwa sababu hawana formula za kutatua, wameanza upya yani, kama vile ndio kwanza Uislamu unaanza.
Nadhani mmemsikia na mmemfahamu eh? Akiwa anazungumzia kwamba anasema hawa jamaa salafia hawa wakibobea hawa watakuja kutuletea tabu sana, kwa sababu hawasomi fiqh. Kwa hiyo ikitokezea migogoro watashindwa kuitatua kwa sababu hawana method za kutatua matatizo. Nadhani mmemfahamu vizuri sana, au ni yasome sana maana nimeandika, lakini bila shaka mmesikia. Sasa haya maneno hayako sawa. Haya maneno hayako sawa, hayana ukweli. Sisi hapa Markaz Ibn Uthaymeen, nadhani nyote wanafunzi mnaosoma hapa mnakielewa kitabu hichi kinaitwaje? Manhaju Salikin. Mnakisoma hamkisomi? Kitabu cha nini hichi? Kitabu cha fiqh hichi, Manhaju Salikin. Kitabu hichi Manhaju Salikina hapa kinasomeshwa katika markazi hii ya kisalafi. Kadhalika pia kitabu hichi kinasomeshwa katika marakizi nyingine mbalimbali za kisalafi. Kitabu cha fiqh Manhaju Salikina wa Tawdihu al-Fiqh fi ad-Din kilichoandikwa na al-Allama al-Sheikh Abdurrahman bin Nasir Saadi. Kitabu hichi pia tulipokuwa tuko masomoni, mimi na baadhi ya ikhwa wengine, Darul Hadithi bil Fuyush, Sheikh aliyotawalia markazi hiyo alikuwa kikisomesha hii ni darasa amma, lazima kila mwanafunzi aingie katika somo hili la fiqh, halafu achilie mbalini katika durusi nyingine mbalimbali. Hapa kinasomeshwa ni kitabu cha fiqh. Sasa kututuhumu kwamba sisi masalafi hatusomi fiqh na tumeitupa kabisa, si kweli. Hichi kitabu kimoja kinasomeshwa. Kadhalika Umdatul Ahkam, mwaijua hamwijui?
Mnaisoma hamuisomi? Kitabu cha aqida hichi, au sio? Ni kitabu cha fiqh Umdatul Ahkami, kinasomeshwa hapa matni na sharh katika halaqatul ilmiya. Halaka ile pale wanakisoma tena kwa kukihifadhi, na sharhi yake inasomeshwa na halaka ya hapa. Katika halaka hii sharhi iliyofanywa na Sheikh Abdurrahman bin Nasir Saadi, kitabu cha fiqh hichi. Markazi hii kinasomeshwa na marakizi nyingine chungu mzima za salafia. Kitabu hichi kinasomeshwa na ni kitabu cha fiqh, tena kwa kuhifadhishwa. Cha pili hichi, ikhwa wenzangu tuliokuweko Darul Hadithi bil Fuyush, markazi ya kisalafi, tulibahatika kuhudhuria katika halaka ilikuwa kisomeshwa kitabu hichi Ad-Darari al-Mudhiya, sharh ya Ad-Durar al-Bahiyya ya Al-Sheikh Al-Allama Ash-Shawkani. Abu Muhammad Hasnun tulikuwa pamoja naye, Abu Muhammad Salim, Abu Umayr, Abu Mundhir Salim na baadhi ya ikhwa wengine tulibahatika kuhudhuria katika kitabu hichi cha fiqhi, na hapa kilianza kusomeshwa. Ni kitabu cha fiqhi. Kadhalika panasomeshwa sifatu salati nabii, nyote mnaijua, hamuijui? Hichi ni kitabu cha nini? Ni fiqhu salah. Hii ni fiqhu salah kilichoandikwa na Sheikh Al-Albani. Hapa kimesomeshwa, baadhi ya ikhwa wanasoma katika marakiz zingine kimesomeshwa, na hata sisi tulipokuwa Darul Hadithi bil Fuyushi tulisomeshwa hichi na mwalimu akiitwa Bashar. Kitabu Al-Mulakhas al-Fiqhi, mkielewa kitabu cha nani hichi? Cha Sheikh Fauzani. Mwanachuoni gani huyu? Wa kisalafi, ndio mwandishi wa kitabu hichi Al-Mulakhas al-Fiqhi. Kwa hiyo maneno yale hayako sawa kusema hivyo. Kitabu hichi At-Tadliyatu lilqawaid al-fiqhiyya, hizi ni qawaid za kifiqhi, hapa kimesomeshwa, hapa kimesomeshwa. Na sisi tulipokwenda Darul Hadithi bil Fuyush tuliwakuta wenzetu kina Abu Muhammad Hasnu washakisoma hichi. Pamesomeshwa au panasomeshwa hapa Matnul Waraqati, Usulul Fiqh, watilia mbali fiqh, hiyo ni usulul fiqh. Panasomeshwa vile vile hapa al-usul min ilmi al-usul, katika usulul fiqh. Tulipokuwa Darul Hadithi bil Fuyush pia tulipata bahati kuhudhuria katika halaka ya kitabu hichi At-Ta'liqat al-Murdiya ala ad-Durar al-Bahiyya kilichoandikwa na Abu al-Waqqas. Tulihudhuria katika halaka hii na baadhi ya ikhwa hao niliowataja, Allah wahifadhi. Hili lote rundo la vitabu vya fiqh ambavyo baadhi yake tumevisoma na vingine ambavyo sijavitaja pia vya fiqh vinasomeshwa. Tena tunatia umuhimu mkubwa sana katika kusoma fiqh. Hapa hamjasomeshwa kitabu kinachozungumzia risala ya sujudu sahwi, hamjasomeshwa hapa na Abu Halima hafidhahu Allah Ta'ala. Mmesomeshwa kitabu cha nini kile? Fiqh, alaysa kadhalik? Sasa maneno ya namna kama hii si maneno ya sawa sawa, si maneno ya haki, yamezungumzwa kadhiban wazura. Kwa hiyo kwa faida ya wale ambao watazisikia zile Maneno yale yaliyozungumzwa, basi ndio maana tunayezungumza haya wayasikie, wajua ule ukweli ukoje, wajua ukweli ukoje, kwamba fiqhi inasomwa tena kwa sana. Masala hivyo unasoma fiqhi tena sana, hatujalitupa hata kidogo. Tunasoma fiqhi na usulul fiqhi. Si sisi tu hapa, na marakizi zote za kisalafi ziko hivyo. Somo la fiqhi limekuwa kipaumbele. Kwa hiyo maneno haya kila ambaye atayasikia asiyape uzito wote yale. Uhalisia na ukweli ni kwamba fiqhi tunasoma tena kwa nguvu zote. Kwa hiyo maneno yale hayakuwa sawa, ni dhulma ambayo tumefanyiwa. Wallahu ta'ala a'lam. Nitaka nibainishe hilo tu ili libainike kwenu, na kila ambaye atayasikia yale ajue ukweli ukoje, na hata yeye shekhi mwenyewe aliyozungumza pia apate kubainikiwa. Maana mara nyingi yeye huwataka watu kabla hawajasema kitu wafanye utafiti, lakini yeye inaonekana katika hili kajingikiwa, hajafanya, kapitikiwa, hajafanya utafiti. Kwa hiyo kazungumza maneno ambayo hayako sawa na uhalisia ulivyo. Nadhani nimefahamika, eh? Naktafi bihadha alqadr. Aslahahu Allah wa hadahu, hadana Allah wa iyyahu. Subhanak.